Hi guys, it's a girl Terry Mwea, the Queen on Crutches. Welcome back to my YouTube channel, and if you're new here, welcome and subscribe. And to the returning subscribers, guys, thank you for supporting this mama. And today we're going to cook pilau. I don't know how you cook your pilau, but I'm going to show you how I cook my pilau, and I'm going to cook my pilau, the pilau, not my pilau, for my husband. Leo ni birthday ya my hubby, and I want to pikia him this pilau ni yake. So unapika pilau ya kuku. Anapenda pilau ya kuku kama kawaida, ni Mluhya, kwa hivyo lazima akule pilau ya kuku. Hizi ndizo ingredients zangu ziko hapa. Niko na ginger nimechanganya pamoja na garlic, niko na kuku, niko na vitunguu. Pilau ni vitunguu watu wangu, eh. Alafu sitaweka zile za unga, niko na hizi spices za pilau ziko full full, eh? Unaona? Sipendi za unga, niko na hizo nini zote. So wacha tupike hii pilau pamoja, alafu mtaniambia vile nyinyi huwa mnapika pilau zenu, mnapikanga pilau zenu vipi? So yangu nitaonyesha vile napika, alafu nyinyi hapo kwa comment section mtaniambia vile huwa pilau yenu mnapika. Unapenda pilau nyeupe ama unapenda pilau ya rangi? Huku kwa nyumba hii wanapenda pilau ya rangi. Wacha tupike pilau. See you guys tukipika. Kitambo mimi huwa napendanga kutoa hizi ngozi.
Kwa nini unapenda kutoa hizo mangozi?
Nitapika tu nazo hivyo.
Sawa.
Napika hivi hivi pilau ya mapande mapande nakwambia. Hii hizi zilikuwa zinafaa hii nyama itolewe kwa freezer kitambo. But, oh, so acha niweke hapa kwanza, niweke shaweka vitunguu. Lazima tutie mafuta, pia pilau ni mafuta. Sio tutie mingi sana. Pilau yako unapenda ikiwa nyama kubwa kubwa ama nyama ndogo ndogo? Mimi napenda mapande mapande, yani makubwa makubwa, lakini hii juu ni kuku pia, hii ni kubwa sana pia. Kwa hivyo wacha nipunguze punguze. Hapa watu wangu walichelewa kutoka kwa oh, yeah, acha ni na napika na jiko. Napenda pilau ya jiko kuliko ya kupika na gas. Ndio baadaye naiekelea makaa inakauka vizuri. Ziko sawa. Ni kuku lazima inakaa sawa. Hizo ziko sawa. Makaa kidogo.
Usiweke nyingi juu ya maziwa. Iko 5 minutes.
Guys, so vitunguu zangu nini zote zishaiva, nikatia kuku. Sasa ni kuikoroga, yani nikaimix mix ndio hiyo utamu yote ikolee ndani ya hiyo nyama. Chumvi ndio ishike hapo ndani, yani iingie kwa hiyo kuku. Unaona vile nakoroga.
Ikoroge vizuri, mafuta ndio hayo. Unaona sasa? Then ninachukuanga kitunguu saumu na garlic na ginger nikaziweka pia ndio ziingie vizuri sasa. Unaweza weka hata before uweke nyama, unaweza weka, yani vile tu wewe mwenyewe unapendanga kupika pilau. Mimi sio mwalimu wa kufundisha na kupika pilau, but hii ndio design yangu ya kupika pilau. Kwa hivyo sijui wewe huwa unapikaje pilau, but pia you can try this method. Hii method yangu yenye napika, alafu niambie itakuwa iko vipi, kama utaipenda hiyo method ama uta stick na ile tu method yako yenye wewe unajua kupika. Ni pilau njeri ama ni pilau ya rangi? Oh, watu wangu jamani. So tunakoroga, alafu unajua hizi kuku pono hizi. Hizi kuku zinakuanga zinatoanga mafuta. Mliona sikutia mafuta mengi, lakini pilau inaambiwa pilau ni mafuta. Hebu ona vile hizo kuku zinatoa tu mafuta. Aki hivi ndivyo sisi tunakula hii mafuta. Si tutatoka tu sisi wenyewe, si tutanona, tunone, tunaona miili yote ikue imebaki tu. Yaani miili ikue tu ni mafuta jamani. Lakini nakwambia vile tu nawaelezea, relax mama, relax. Mamako hapa anakupikia. Unaona? Si unajua mamako ni yule chef. Si unajua mamako ni yule mwenye anapikanga chakula tamu mpaka majirani wanasikia hiyo harufu ikitokea, anasema, "Ah, jamani, ni nani hao wanapika hiyo pilau?" Hata pilau yenyewe hawajaisikia hiyo harufu. Wanatamani wakule hiyo pilau, lakini ng'o. Eh? Ilikuwa pilau tulikuwa tunapikia nani?
Baba.
Good, ilikuwa birthday ya baba. Na ilikuwaje hiyo pilau?
Tamu kabisa.
Ilikuwa tamu kabisa. Ay, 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 ay. Nakwambia watu wangu, mwanangu ashasema pilau ilikuwa tamu kabisa. Na unajua hapendi kukula, lakini hiyo pilau alikula mpaka akaniambia, "Ai mama." Kwanza akaniambia yeye ndiye anataka kujiserve. Akajitilia paja, ujue huyu mtoto ni Mluhya. Alijiekea paja na akajiekea hako kapapatio. Mimi sijui kanaitwaje, mimi nakwambia hizo wings. Acha niseme tu ni chicken wings. He! Karibu nikaite kapapatiko. Akajiekea na akamaliza. Hadi nikauliza, huyu mwanangu amemaliza hiyo pilau? Kumbe ulimaliza mwana? Ay, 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 ay. Unaona, kwa sababu alikuwa amemiss chakula ya mamake. Sasa na mamake mwenyewe ndio huyo akaingia. Akaspin hiyo mwiko vizuri. Oh, Mungu wangu. Yaani mnaona vile, yani hiyo chakula. Hey, gosh, I wish mngekuwa tu. Ilikuwa tamu kabisa, si ndio? So guys, ndio hivyo. Wacha niache kuongea sana, niache kwa sababu sasa nyama yangu una make sure nyama imeiva ndio usipikie watu hizi nyama za hizi hawa kuku hizi. Zinakuanga ziko na shida, unaweza pewa hata nyama bado hata haijaiva huko ndani, lakini sasa unaiacha inaiva vizuri. Ndio ikishaiva sasa imekolea vizuri, hizo viungo zote zimekolea vizuri. Sasa utamu ni kwa yenye hiyo kuku, hata huwezi sema ni hizi kuku zenye zinadungwa sindano, tunakula hizi kuku, tunajinonea tu, tunanona, tunanona, tunanona. Nakwambia, alafu tena kukata hiyo mwili, stress. So mimi huwa napenda hii method ya kuweka mchele hivyo, then naikoroga, nikoroge, nikoroge, ndio ishikane pia viungo viingie kwa hiyo mchele. Alafu ndio nitie maji yangu, sawa? Alafu viazi naeka mchele ikishatokota tu kidogo kidogo, natia viazi. Samara usieke nini ndio, usieke cartoon kidogo, ngoja kidogo nimalize. Then naeka maji. Alafu nilikuwa nasema viazi, mtoto alikuwa amenikoroga kidogo, naeka viazi juu, alafu na zinaiva ndio zisivurujike, viazi zitoke zikiwa tu vile full full, eh? Watu wangu, bye, watu wangu walienjoy pilau, na hiyo pilau yenyewe nilipika hizo, lakini hata watu waliishambulia. Watu wakamaliza yote, hata nikaambia, hata watu wakasema, "Jamani mama, hata ungepika tukakunywa nayo chai asubuhi," kwa sababu pilau ikilala ndio huwa ni tamu zaidi, utamu unaongezekanga, yaani hata haitaki hata upashe moto. Vile vile ikiwa haijapashwa moto ni tamu kama nini. Ukikunywa na chai, ah, Mungu wangu, eh. Sasa wasema hapa ndio tushafika. Watu wangu, don't forget to subscribe aki. Aki ni watch hizi video zangu, please. Kama huja subscribe, subscribe. Kama huja like, like. Jamani, kwa nini nini? Si ninawabeg, ninawabeg naambia, please subscribe for me. Please like. Kwani hamjaona ikiwa nzuri? Na kama unaona kama sio nzuri, niambie tu hapo. Nataka unifanyie hivi, basi nipikie kitu fulani. Ah, mimi saizi nisharudi jikoni, yani, Terry's Kitchen inarudi.
Saizi nisharudi kufanya zile mambo zangu za kawaida za kitchen. Nataka kurudi tena kwa sababu nimeona sasa we mambo ni magumu jamani. So guys, thank you for watching this video and thank you for supporting this mama. Wacha tupike pilau, nitawapikia siku nyingine pia kitu nyingine chenye mtataka pia niwapikie. You can just comment there. Mamake anataka utupikie kitu fulani. Hata kama nsima na mapapayu nitawapikia mimi. Mimi hakuna kitu chenye siwezi pika. Hata kama sijui kukipika, nitang'ang'ana hivyo hivyo mpaka nijue kukipika. Kwa hivyo watu guys, wacha niachane nayo, ni muone vile namalizia kupika hiyo pilau yangu nikishatia makaju, alafu nilipikia pia babake pilipili, akule anapenda na pilipili. Thank you guys for watching and I love you, I love you. See you.
Nataka kuniambia next week si next week ya Monday ndio shule. Next week ya Monday ndio shule.
Sasa tuko wapi hizo waru? Huku watu walisema lazima wakule waru. Unajua tumepiga story hadi tukajisahau. Hata ile nilikuwa nasema na nitatest chumvi.
Unaweza test chumvi tu sana. Hivi unajua inashinda. Auntie, si ndio sasa?